Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Sasa hii gesi ambayo tunayo tunaitumia kwenye maeneo mbalimbali, ikiwepo uzalishaji wa umeme kwenye nyumba, kwenye viwanda na kwenye magari. Na gesi hii kwa upande wa utumiaji na wasafirishaji inasimamiwa na TPDC na mdhibiti wa upande huo ni EWURA. Kwa hiyo sitapenda sana nizungumzie huko, japo kwa feeling tu muelewe kwamba asilimia zaidi ya 60 ya umeme unaopatikana Tanzania unatokana na hiyo gesi. Sasa upande wetu sisi kama PURA tulianzishwa mwaka 2015 ambapo sheria ya petroli ya mwaka huo ilianzishwa na ilipitishwa na Bunge. Katika sheria hiyo kifungu cha 11 ndio kinaelekeza uanzishwaji wa mamlaka yetu, ambapo kifungu cha 12 kinaeleza majukumu yetu ambayo yako 18 in total, lakini huwa tunayagrupu kwenye makundi makuu matatu. Kundi la kwanza, mamlaka yetu ndio inayomshauri waziri mwenye dhamana ya nishati kwa masuala yote ambayo yanayohusu uendelezaji na utekelezaji wa miradi ya mafuta na gesi kwenye upande wa mkondo wa juu. Lakini jukumu letu la pili, sisi ni washauri wakuu wa serikali kwenye masuala hayo, na jukumu la tatu na la mwisho, sisi ndio tutakaoenda kusimamia na kudhibiti mradi unaokuja wa kuchakata gesi kutoka kwenye hali ya kimiminika ya gaseous kwenda kwenye hali ya kimiminika, LNG project. Sasa nikianza na hili la kwanza, sisi ni washauri wakuu wa waziri mwenye dhamana ya nishati kwenye kutoa leseni ya uchimbaji au kugawa hivyo vitalu na kuwapa wawekezaji, lakini vile vile kusimamia shughuli zote ambazo zitafanyika wakati wa utafutaji, ikiwemo bajeti ya hawa watafutaji, kwa maana ya fedha ambazo wanatumia kwenye kuchimba visima. Nimeeleza kwamba tumekuwa na visima karibu 96 na gharama ya kuchimba kisima kimoja kwa nchi kavu ni takriban milioni 20 dola. Dola milioni 20 ni karibu bilioni 47 za Kitanzania. Kwa hiyo utaimagine kwamba kisima kimoja kama ni bilioni 47, unapoongelea visima 96 unaongelea nini? Lakini kiasi hicho cha fedha kinatofautiana. Upande wa bahari kuu kisima kimoja kinaenda mpaka milioni 80 dola za Kimarekani. Sasa ni uwekezaji mkubwa na unahitaji kusimamiwa, na si rahisi kwa nchi kama yetu kuelekeza fedha huko ambako probability au uwezekano wa kupata tunachokitafuta ni 50 kwa 50. Nimesema tuna visima 96 lakini 44 tu ambavyo tumegundua gesi. Kwa hiyo 52 vilitoka vikavu na vilichimba kwa gharama hiyo hiyo inayohitaji. Kwa hiyo serikali ili opt kuingia mikataba na wawekezaji, na hii mikataba ni standard duniani kote, ambayo tunaita profit sharing agreement. Mikataba kwa kifupi inaelekeza wazi kwamba mwekezaji atakuja nchini, atapata kitalu, ataanza kuchimba. Anapochimba akipata, tunakaa chini tunaangalia namna ya kugawana. Kwa nini tunakaa chini? Kwa sababu lengo ni kutafuta mafuta, lakini tukisha kupata gesi lazima tuangalie terms sasa za kugawana. Sasa akikosa tunampa mkono wa kwaheri, anaondoka na hasara zake. Kwa hiyo wakati wa ugawanaji au kukubaliana magawanyo, ni lazima uangalie maslahi ya huyu mtu ambaye ameleta fedha kwa riski kubwa, huku kukiwa na probability ya yeye kukosa. Lakini kwenye hilo serikali cha kwanza ilichoangalia kama tutapata zao lolote ni kutoa mrabaha. Mrabaha kwa maana ya royalty inatolewa kwenye zao ambalo limetokana na uzalishaji wa ugunduzi uliofanyika. Kwa hiyo leo hii tukigundua gesi kama inazalishwa kwa 1%, mrabaha ambao serikali inapata kutoka kwenye gesi kwa nchi kavu ni 12.5% na baharini ni 7.5%. Na kwa upande wa bahari inategemea na kina, kwa hiyo inaanzia 5% mpaka 7.5%. Sasa Tumekuwa na mikataba hiyo niliyoitaja 11, na katika mikataba hiyo mikataba 8 bado iko kwenye utafutaji, lakini kama nilivyosema tuna mikataba miwili ambayo imeingia kwenye hatua ya uzalishaji, kwa maana gesi ilishagunduliwa na uzalishaji ulishaanza toka mwaka 2004. Kiasi cha gesi ambacho kimeshagunduliwa nimeshawasema ni karibu futi za ujazo trilioni 57.54. Gesi hii tunaizalisha kwa upande wa Songo Songo na upande wa Mnazi Bay, na hadi sasa uzalishaji huo unaendelea. Bahari Kuu. Naposema bahari kuu ni kilomita karibu 160 kutoka ufukwe wa nchi kavu, ufukweni. Na gesi hii iligunduliwa kwenye vitalu vinne ambavyo ni block 1, 2, 3 na 4. Block 3 gesi iliyogunduliwa ilikuwa ni kidogo, kwa hiyo tuliiacha, hatukuiendeleza. Lakini tuna gesi block 1, 2 na 3 na 4 ambayo iligunduliwa na makampuni ya Shell na Equinor na wabia wenzao, ambayo hii kwa makusudi kabisa serikali iliamua iweze kuendelezwa na kuwekwa kwenye hali ya kimiminika ili ibebwe nyingi kwa ajili ya kwenda kwenye masoko ya nje. Na masoko ya nje ni nchi kama za Japani, Korea na Indonesia na nyinginezo za Asia.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.